Utofauti uliopo kati ya mimba ya watoto mapacha na mimba ya mtoto mmoja. Nilisha kueleza tofauti zingine katika wiki iliyopita, leo nakueleza zingine. Tofauti ya kwanza ni mabadiliko ya mkojo. Hapa ni kutokana na kuongezeka kwa presha ya kwenye kibofu kutokana na ukuaji wa tumbo. Hivyo mama mwenye watoto zaidi ya mmoja tumboni hujihisi haja ya kwenda kutoa haja ndogo kila mara nyingi zaidi ukilinganisha na mama ambaye ana mimba ya mtoto mmoja. Dalili nyingine ya pili ni mabadiliko katika matiti. Hii mabadiliko katika matiti hupelekea mama mwenye watoto zaidi ya mmoja kujihisi matiti yana maumivu, lakini pia matiti yameongezeka ukubwa. Hii ni kutokana na kuhitajika ama mahitaji ya uzalishaji wa maziwa mengi zaidi kwa ajili ya watoto mapacha. Dalili nyingine ama tofauti mwingine ni maumivu ya tumbo na mgongo. Hii ni kutokana tu na kuongezeka kwa uzito aliobeba kutokana na watoto mapacha, mama aliobeba watoto mapacha alio nao. Hivyo hizi ni baadhi ya dalili tatu na zile nne zilizopita nilizokwisha kukuelezea.